Una uhakika wamo humu?
Ipo humu ndani.
Sasa anaingizaje mwanaume kwangu?
Wa.
Nani? Vipi?
Salama. Tumekuja hapa.
Yes, naona mmekuja.
Tumekuja kufumania.
Wow. Wote?
Sisi wote. Huyu ni rafiki yangu alafu mimi huyu ni mke wangu.
Hapa kwako.
Kwangu nimekuja kukufumania.
Okay. Fumanieni sasa.
Tufumanie sasa. Fuma.
Mshenzi nini? Yaani unakuja bila adabu tu unakuja kufumania. Je, ungenikuta natoka na mamako mzazi usingeparuka? Yaani mwanamke tu umekutana naye kubwa unaanza kufoka foka hapa. Fumanizi fumanizi nini? Mwanamke umekutana naye huyu mnajuana naye? Hii ni chizi nini? Eti nimekuja kufumania. Mmekutana kubwa unakuja kufumania nini? Kafumania mama yako ni mtu ambaye anakujua kutoka chini mpaka juu. Sio mambo ya kipumbavu pumbavu haya. Utakuja niwapige vibao hawa. Watu na raha zetu anakuja kusumbua kufumania nini sasa? Kazi kitamu kinaliwa na wengi bwana. Au unadanganya?
Mimi mwanangu Muba, kwenye maisha kuna vitu vya kuniumiza kabisa, yani naumia mpaka moyo unajisikia vibaya, ila sio mapenzi. Mimi ni mwanaume, mimi nimetoka mbali huko kuja kupambana, siwezi nikalizwa sababu ya mapenzi. Eti mimi nikasamu nilie sababu ya mapenzi. Eti mtu aje anilize mimi kwa ajili ya mapenzi, mimi siwezi kulia sababu ya.
Oh. Sasa mbona maneno yako na sura yako ni vitu viwili tofauti?
Na?
Yeye unaonyesha kabisa unalia afu unasema ulii kwa ajili ya mapenzi hivi.
Mimi siwezi kulia sababu ya mapenzi, mimi nililie mwanamke. Mimi mwanamke namfumania ndani, napotezea tu, yani kama mshikaji yeye kaamua kunichiti basi. Mimi siwezi kulia. Mimi siwezi kulia.
Sasa hapo unalia nini? Hebu acha ujinga. Yaani unalia afu unasema ulii kwa sababu
Vipi tena?
Tulikuwa tumefungua fungua bosi, ndio tukaona tuzungumze kidogo habari ya mahesabu.
Yaani baada ya kufanya kazi mnakaa mnapiga stori. Hii kijiwe?
Tumefika hapa asubuhi.
Hii sehemu ya kijiwe?
Sio kijiwe, tulikuwa tunajiandaa.
Tulikuwa tunajiandaa si unajua bosi wangu hii asubuhi.
Kuna milango hii nataka ipigwe randa na madirisha haya nataka yaondoke leo ya mzigo utoke. Sasa nyinyi baada ya kufanya kazi hapa mnazunguka zunguka mnaleta masiala kwenye kazi eh? Au mmechoka kazi? Nikisema ni wakati mishahara mtasema nimeonea?
Hamna bosi. Tusamee bosi.
Mimi mambo ya masiala masiala kucheza na kazi sitaki. Mkija hapa mfanye kazi. Sawa? Sasa sikiliza. Kuna bahasha hii. Hiyo ni hela hiyo. Sawa? Kuna mzigo unakuja hapa nataka uje kushuka hapa. Kwa hiyo mimi natoka kidogo. Narudi sasa hivi. Sawa? Haya, wewe ndio nakuamini. Na wewe naye fanye kazi.
Waifu.
Eh.
Naona leo umewahi kuamka eti.
Eh.
Sasa kuna kahela kako mwenye bahasha hapo kako juu ya kitanda. Nimekaacha. Sasa usikatumie. Kale kahela sio ka kwangu. Nikatagiri mmoja yuko huko. Yaani nimeenda nako sijamkuta, kwa hiyo leo inabidi nikaache mwenye kitanda.
Sawa.
Wewe itika tu fyala mme wangu alafu katumie. Nakujua wewe. Hela ya matumizi sijaacha, lakini nikitoka baadaye nikirudi narudi na dagaa. Sasa katumie ndota.
Mpenzi wangu. Nimeenjoy sana leo.
Sure. Wow.
Ila mazingira yako magumu sana.
Unanitukana?
No. Ila usijali mpenzi wangu. Kuna issue nimeipanga mwenyewe utafurahi. Tutaenjoy mpenzi wangu.
Okay. Ila mimi nahisi nikuachia hapa hapa.
Yote mpenzi wangu. Nimekuita hapa kwa nia moja tu. Nimeona pale nyumbani kuja mazingira yaruhusu. Alafu namvunjia heshima mume wangu. Na pia pale kwako pale mazingira sio mazuri. Kwa hiyo nimekuja na kiasi kidogo hapa kitatusaidia kwenda kuanza maisha na biashara kidogo.
Kama shinga?
Kiasi kidogo tu.
Kwa kuna zingine unaweza ukazichukua kwa mama yako tuongezea.
Usijali kwa hilo. Basi sawa mpenzi wangu. Ngoja nikajiandae nikachukue nguo nije.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Sio baadaye.
Hapana.
Utanikuta nyumbani.
Sawa.
Ah.
Muba. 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 We Muba wewe. Yaani unalala mpaka sasa hivi? Muba. Yaani wewe unadharau kazi za watu wewe. Yaani mpaka sasa hivi bado umelala?
Muda kulala kulala, muda wa kazi wa muda wa kazi mzee vipi?
Sasa muda wa kazi sasa hivi si saa 2 kabisa hii afu bado umelala una. Hem, jiandae bwana twende kazini bwana.
Sawa naenda. Ah. Alafu kuna kitu mwanangu nataka kusahau. Oya boss kaja mwanangu jana pale, yaani ameongea kinoma anataka hela yake.
Sasa hela yake kwa nini usingeniambia hata kwenye simu na wewe? Mimi hela yake nimeiacha nyumbani sasa hivi.
Sasa utachaje hela nyumbani wakati unaenda kazini?
Sasa nitembee na mahela kweli, mahela ya watu mimi nikikabwa humu njiani nitamueleza nini sasa? Au unadhani mimi nikikabwa nitalipa nini sasa? So nitafutia kufungwa au?
Sawa, kwa hiyo tufanyeje sasa? Mwenyewe anataka hela yake, kwa hiyo tunafanyaje?
Vaa shati basi turudi nyumbani afu tutaondokea kule.
Kwa mtu unaenda kazini unaacha hela nyumbani wewe vipi bwana? Okay, dakika moja basi.
Jiandae huko. Mpaka sasa hivi mwanaume umelala. Wanaume wanaamka saa 12 saa 2 bado umelala.
Sasa hivi
Salama, mbona kelele asubuhi?
nimekuja kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani?
Kiswati.
Sweti yule jamaa mwenye midevudevu?
Eh.
Ametoka, amehama yani.
Amehama?
Mbona hajakwambia?
Amehamia wapi?
Mbona sasa wachekesha wewe dada? Wewe si unataka kuniambia kwamba ni mpenzi wako? Afu isitoshe unaniuliza amehamia wapi?
Oi.
Hata mimi mwenyewe sielewi sasa hivi sasa.
Asa leo nini wakati umeniambia tuje huku kuchukua hela za watu tupeleke? Ana hizo hela ziko wapi?
Yaani hizo hela sehemu ambayo nilikuwa nimeziweka sizioni sasa hivi.
Itoshe kusema mume wangu asante sana kwa mema ulionifanyia. Kwa sasa nimepata mtu ambaye nimpendaye, na kile kiasi cha hela ulichoacha kitandani nimeona nichukue ili nikaanze maisha mazuri na mume wangu nimpendaye.
Vipi tena mabegi? Huyu si ndio amesema ameondoka, sijui ameenda kuolewa, amepata mwanaume mwingine. Vipi tena arudi hapa na mabegi? Eh?
Mume wangu, naomba nisamehe. Ni shetani tu kanipitia. Sirudi tena mume wangu. Haki ya Mungu tena sirudi mume wangu. Ni shetani tu yule.
I believe I can fly.